Mambo vipi? E bwana, mimi wananiita Dully Pishi, actor, director, pia script writer na content creator. Karibu tena katika Support Bongo Movie TZ. Na leo tupo village au mazingira ya shamba, unaweza kusema hivyo. Tupo kijijini, lakini hapa sio kijijini ambapo ni kijijini kabisa nature. Hapa ni nje ya mji, lakini nje ya mji hapa kuna project ambayo inaendelea, na lengo la kuja hapa nje ya mji kufata mazingira ya shamba. Hii ni sehemu ambayo pia kuna changamoto zake. Changamoto iliyokuwepo hapa ni kwamba ni mazingira ya shamba, lakini kuna nyumba ambazo zimejengwa za kisasa, na kama unavyoona kuna nyumba ina bati imepigwa rangi freshi, na pia kuna sola. Kwa hiyo sehemu kama hii tunakosa ile nature ya shamba, kwa sababu tunakosa nature ya shamba kwa sababu mazingira yashaanza kuwa hayaruhusu. Lakini kutokana na tunapata uhalisia wa mazingira ya shamba, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba bado zipo na misitu bado ipo, lakini misitu hii imekuwa haina ukubwa kivile, kwa sababu ni eneo ambalo lilokuwepo ni chache, yaani ni kipande tu sehemu kidogo ambacho kipo cha kuonesha mazingira ya shamba. Lakini kutokana na stori yenyewe jinsi ilivyo, kutokana na mazingira ambavyo yalivyo, unaweza ukafanya kitu, lakini kitu hichi kitakuwa kina asilimia chache kutimia lengo ambalo la yale mazingira ya shamba. Na hapa ni pembezoni mwa mji, na ukiangalia sehemu kama hii miaka ya nyuma kunaonekana kabisa kulikuwa na nyumba nyingi sana za udongo, lakini leo hii mwaka 2025 kumekuwa na nyumba zingine ambazo zimeanza kujengwa, na kama unavyojua hapa pembezoni mwa mji watu wanafanya shughuli zao mjini. Kwa hiyo wamekuja kuwekeza huku, lakini shughuli zao zinaendelea mjini. Lakini kwa wasanii kama wasanii inakuwa kuna changamoto, na changamoto kunakuwa na ugumu kutokana na mazingira ambayo walikuwa wanayahitaji. Lakini so far kwa sababu kitu kitafanyika na lengo litimie. Hii ni moja ya changamoto za location ya shamba, na location za shamba sasa hivi zimekuwa ni za kutafuta sana, na pia zimekuwa za gharama, kwa sababu miji inakuwa na kila siku mji unavyokuwa unakuwa unakuja na mapya. Kwa hiyo watu wanajaribu kuchukua yale mazingira mjini na kuyaleta sehemu kama haya ya shamba, ili mradi pia mji ubadilike. Lakini kwa wasanii lazima ukihitaji kufanya project ya mazingira ya shamba kunahitaji uwekezaji mkubwa sana. Uwekezaji huu ili mradi upate ile nature ya shamba lazima utumie gharama, na gharama lazima iwe kubwa, na kutokana na mazingira ili upate ule tunasema ule ushamba lazima upate. Lakini kama unavyoona sehemu bado kuna sehemu bado unaweza ukafanya kitu, lakini lazima uchiti. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuchangia mada mbalimbali ambazo zinaendelea. Asanteni sana.